اللهم لك الحمد أنت قلت وقولك الحق المبين. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم. ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد بتصريف الأمور على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا، المتعالي بعظمته ومجده، الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين، ولما أوجب وألزم غير جاحدين، والحمد لله رب العالمين. وصلوات الله وسلامه على خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. تفضل Sheikh Abdallah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya kutufikisha tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo wengi katika ndugu zetu hawakufikia mwezi huu kwa sababu ya mauti, na wengine wako hai lakini kwa sababu ya maradhi hawakuweza kuitekeleza ibada hii ya saum. Sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuneemesha, kwa hivyo tunamshukuru Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii. Kabla sijaingia katika maudhui, napenda kunabihisha jambo moja, nalo ni jambo la kuhusu maamkuzi katika dini yetu ya Kiislamu. Nimetoa salamu lakini sauti sikuzisikia zikiitikia wa alaikum salam kama ipasavyo, kwa hivyo nikarudia tena salamu. Kwa ufupi, salamu kutoa ni sunna, kumpa mwenzio salamu ni sunna, lakini kurudisha salamu ni wajibu. Kurudisha salamu ni wajibu. Ikiwa uko peke yako ni lazima urudishe salamu. Ikiwa mko katika group ya watu kama hivi nyinyi, huwa ni wajibu, yaitwa fardhu kifaya, yani wakirudisha baadhi yao wale wengine watapomoka thawabu ambao watapata yule ambaye ameitikia, lakini wengine hawatapata dhambi.
Lakini ukinyamaza katika salamu ikiwa ni peke yako, basi unapata dhambi. Kwa hivyo hili lichukuliwe ni jambo muhimu. Watu wengi wanadharau hii, watu wengi wanadharau salamu, lakini kwa hakika salamu ambayo maamkuzi haya ya Kiislamu ndio msingi wetu na kinga yetu katika umma. Na salamu ni amani. Ikiwa mwenye mwenzio amekutakia amani na wewe huitaki amani, vipi utapata amani? Kwa hivyo unapopewa salamu, hata kama ni mara ngapi, rudisha salamu. Kuna watu wengine huona hukereka, ukimpa salamu mara mbili tatu hukereka, akwambia ushamkuwa naye. Kila ukija ukikaa salamu, ukiondoka salamu. Lakini hii ndio ada yetu ya Kiislamu, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanahu wa ta'ala katika aya niliyosoma atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaikumus siyamu, mmeandikiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyoandikiwa kufunga wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Aya hii yatufahamisha kwamba siyam ni ibada ambayo ilikuwa iko tangu umma zilizotangulia, ni fardhi iliyokuwako katika umma zilizotangulia, lakini kama walikuwa wakifunga mwezi wa Ramadhan au la, hilo hatujui, lakini saumu ilikuwa iko tangu umma ambazo kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubathiwa. Na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaridhia hii saumu, lengo na shabaha kama ilivyosema aya mwisho, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Nini kumcha Mwenyezi Mungu? Katika tafsiri zote ambazo mafasiri wanavyoni, mwisho kabisa wanasema kumcha Mwenyezi Mungu kwa jumla ni kufuata maamrisho yake na kuacha aliyoyakataza Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kumcha yeye tu. Na maisha yetu yote kabisa yanajengeka katika kumcha Mwenyezi Mungu. Uhai wako katika kila jambo lako pana amri ya Mwenyezi Mungu au pana makatazo yake. Kwa hivyo ukitekeleza ile amri au ukiacha ile alilokataza, huko ndio kumcha Mwenyezi Mungu. Hakuna alama na dalili ya mcha Mungu katika uso wake au katika mavazi yake au katika maisha yake, isipokuwa ni wewe kujizuilia na maovu na kufanya mema. Hiyo ndiyo sera na alama ya mcha Mungu. Na kucha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ndani ya moyo wa mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema at-taqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa, si dhahir ya vitendo au ya maneno. Yale uyafanyayo au yasemayo inaangaliwa ndani ya moyo wako. Iko nia ya ikhlas katika kutenda utendalo au katika ulisemalo, pale utakuwa uko katika daraja ya mcha Mungu. Lakini waweza kusema kitu kwa mdomo wako au katenda kwa matendo yako, lakini moyo wako ukawa una lengo jingine ndani yake. Kwa hivyo utakuwa pale hukufikia daraja ya kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wala kuishi kinyonge nyonge au kuvaa mavazi machafu machafu au ukitembea barabarani kichwa kinaenda matini wakati wote. Wengine huchukulia zile daraja, yule bwana amcha Mungu sana yule, hata hazungumzi bwana, hata angalii mtu, hana wakati hata wakutana nyele wale. Sio kumcha Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni ile aliamrisha ulitekeleze na lilokataza uliwache, na ni katika mambo yote kama tulivyosema. Kwa hivyo hii aya Subhanahu wa Ta'ala ametumalizia kusema la'allakum tattaqun. Lakini je, saumu peke yake ndiyo ambayo amfanya mtu kumcha Mungu peke yake? La. Ibada zote ambazo Mwenyezi Mungu ameziamrisha, lengo lote la rudi katika kumtii yeye na kuacha ambalo amelikataza yeye Subhanahu wa Ta'ala, na kuweka mbele kwamba kila ambalo tulifanya kuna siku ambayo atakwenda kuhesabu. Kwani haya tuwafanyayo hayapiti bure bure, hayawe habaan manthura kama ambavyo wengine wanaamini kuwa tulifanyalo si katika Uislamu, ambao hawaamini Walifanyalo watukulia faida yake ni hapa hapa ulimwenguni, lakini juu ya kuwa hawaamini, yao pia yarekodiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu adhibiti kila kitu, ukiwa unaamini, ikiwa hukuamini, yeye akidhibiti kila kitu. Na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda yeka wazi na utahesabiwa kwayo. Kwa hivyo hili halimuhusu Muislamu tu peke yake, hata yule ambaye haamini kuna malipo pia atakwenda kuhesabiwa. Kwa hivyo kuhesabu, kuamini kuwa kuna hesabu ndilo litakanalo bado uko hapa duniani. Ikiwa huamini kuwa kuna hesabu, si kwamba itakuwa hakuna hesabu. Kama mfano wa mtu aliamka saa 4 za usiku akaambiwa ikitoka alfajiri, baada ya alfajiri jua litatoka. Ukasema mimi siamini kwa jua litatoka. Giza hili kweli jua litatoka? Sasa kule kukataa kwako sio halitasababisha jua kutotoka. Ikifika wakati wake jua litatoka vile vile. Kwa hivyo kule kukanusha kwako hakuzuilii kwako lile jambo. Kwa hivyo asiamini, hata kama huamini, lakini lile ambalo liambiwa litakuja tu. Kwa hivyo akili ni kuamini. Mwenye akili ni aamini kabla ya kuja lile ambalo litatokea wakati wa kutokea. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni fursa Mwenyezi Mungu ametujalia kutekeleza hii ibada, na ibada ya somo tunaizoea. Alhamdulillah, miaka mingapi leo utafunga? Ikiwa umri wako miaka 50, pengine tangu miaka 15 wewe wafunga mpaka leo, miaka 35 pengine unafunga. Kwa hivyo somo kitu ambacho twakijua sote, lakini sasa katika somo kuna daraja mbalimbali za watu. Wanavyoona tuambia watu wakiingia katika somo wanaingia kwa daraja tofauti tofauti, na yatakikana vile uingiavyo sivyo utokavyo. Ukiingia kwenye saumu, ukimalizika saumu usitoke vile vile ulivyoingia. Wewe umeingia katika saumu ulikuwa mrongo. Katika mwezi wa Ramadhani umejizuiliwa na urongo, kwa sababu umesikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba mwenye kutojizuia na urongo, basi Mwenyezi Mungu hana haja ya mtu yule kuacha chakula chake na maji yake, ingawa ambaye amekaa na ndatu. Sasa wewe ukajizuia mwezi mzima Ramadhani kwa sababu ya kuogopa somo yako isiharibike. Kisha Ramadhani usirudi katika urongo. Umeingia kwa urongo, toka hali kwa ni mkweli. Kwa hivyo naambiwa vile ungiavyo sivyo utakanavyo unavyotoka. Kadhalika kuna watu wameingia katika somo, pengine aswali kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani tu, na hili ni kwa wengi sana. Leo ukiangalia misikiti, mashallah mashaallah, wale ambao wamezoea kwenda alfajiri msikitini, wakifika kuna watu washatangulia ambao siku nyingine wao waswali yani, lakini kuna watu washatangulia wako safu za mbele. Wewe ambao unazoea kwenda siku zote watafuta safu ya mbele, hupati nafasi. Hii ni mashallah, alhamdulillah. Basi yatakana ikimalizika Ramadhani wao waendelea vile vile, lakini maasaf shadid, sio kumalizika, ikiwa afika mwisho mwisho tu Ramadhani utaona zile safu zaanza kudhoofu, na ikimalizika Ramadhani msikiti warudi vile vile kama kawaida. Hivyo sivyo takanavyo ndugu zangu. Pengine ulikuwa huswali jamaa, wewe hatukwambii uswali, lakini ulikuwa uswali msikitini. Sasa Ramadhani umefanya bidii, umeswali jamaa. Kwa hivyo ikimalizika Ramadhani endelea vile vile na jamaa. Faida kubwa utaipata wewe mwenyewe. Mtu hawezi kuona faida ya kitu mpaka akifanye. Mimi nikikueleza tu utasikia tu, lakini ukifanya kile kitu ndio wewe utahisi faida yake. Ikiwa utaelezwa tu utamu wa chakula, mate atakutoka na utameza mate, lakini yule anayekila kile chakula ndio anahisi ile ladha, na wewe ukila kile chakula utahisi ile ladha. Kwa hivyo nikwambia swala ina faida fulani au ladha yake ni fulani, huwezi kuihisi wewe mpaka uiswali ile swala, na kisha ukiswali unaiswali vile itakanavyo. Kwa hivyo tutekeleza ibada hii katika mwezi wa Ramadhan. Ikimalizika Ramadhan tuendelee kama ambavyo tufunga vile vile, ikimalizika Ramadhan tuendelee na somo ambazo zina sunna. Hizi zitaziba pengo ambazo tumefanya katika ile fardhi. Sunna yaziba pengo ya faradhi.
Au ile hatulijui ndugu zangu Waislamu kwamba sunna ile fardhu unaifanya ikiwa kuna pengo ndani yake, ile sunna inaziba ile faradhi, na huwezi kukubali wewe faradhi yako iharibike. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sunna tuzibe zile pengo katika faradhi. Saumu ikimalizika fardhi, basi ingia uendelee kufunga saumu za sunna ambazo si lazima kwa hakika, lakini jibidishe uzifunge Alhamisi, Jumatatu. Ikija saumu ya Arafa unafunga, Ashura wafunga, sita Shawwal unazifunga na kadhalika, ili nafsi izoee ipate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika mwezi huu wa Ramadhani ambao Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran, mwezi huu wa Ramadhani ndani yake imeteremshwa Qur'an. Ndugu zangu, Qur'an ni kitu gani? Qur'an hudan linnas. Qur'an Mwenyezi Mungu amesema hudan linnas, ni uongozi kwa watu. Kila mtu ambaye ajua ajiita mtu, basi Qur'an ni uongozi wake. Ikiwa ajihesabu si mtu, basi Qur'an haikuongozi wewe. Lakini ikiwa ajihesabu wewe ni mtu, ni katika nas, basi hii Qur'an ni uongozi wako. Na vipi utakuwa ni uongozi wako Qur'an ikiwa hutashughulika na kujifundisha Qur'an na kuisoma Qur'an na kuijua Qur'an? Muislamu yoyote yule ni wajibu wake mpaka mwisho wa maisha yake kuendelea kusoma Qur'an na kujifundisha Qur'an. Si elimu ambayo ina kikomo kama elimu nyinginezo. Wasoma ili upate degree wewe ya mwisho kabisa PhD. Ukishapata PhD sasa wewe bwana huna tena degree nyingine, kwa hivyo umestaafu katika elimu, wafanya kazi tu. Katika Qur'ani hakuna hilo. Ni kitabu ambacho yatakana uendelee kukisoma wewe mpaka mwisho wa maisha yako. Kila siku wanifundisha kitu na kila siku unafahamu kitu kipya katika Qur'an. Ni miujiza ambayo inaendelea na ni miujiza itakayobakia, na kila siku unaona miujiza yake, lakini mpaka uwe unaisoma Qur'an. Kwa hivyo mwezi huu ndio uliteremshwa Qur'an. Sasa watu hufanya bidii kuisoma Qur'an katika mwezi huu. Kikao msikitini utakuta mtu anasoma pengine juzuu 5 katika kikao kimoja. Kwa ile spidi anayokwenda asoma juzuu 5 kwa siku. Mashaallah. Mimi siwezi kusoma juzuu 5 kwa siku. Siwezi kusoma urongo. Maana unasoma ukiona aya mara nyingine ya kutisha ile aya, uweza kusimama kidogo ukaizingatia. Kuna aya za rehma, unaomba rehma, lakini wao vile anavyosoma yule mtu mwingine unamsikia spidi yake, yeye asoma tu, hawezi kusoma juzu 5 kwa siku, ana bidii sana, lakini ikimalizika Ramadhani pengine peji moja asome. Sivyo hivyo ndugu zangu Waislamu. Hii Qur'ani inakwenda kutushuhudia siku ya Kiyama. Itakushuhudia vipi ikiwa ulikuwa ushughuliki nayo ulimwenguni? Wewe mwenyewe waweza kujilaumu ukiwa kila siku wasoma gazeti, ikiwa ni katika mtandao, ikiwa ni katika gazeti, katika hard copy au soft copy, lakini wewe mwenyewe waweza kujilaumu kwa mimi siku zote nasoma gazeti, kwa nini sisomi peji moja ya maneno Mwenyezi Mungu, ujumbe wake? Peji moja tu, ukajaribu kuangalia maana yake, ukijaribu ukiwa hukufahamu ukauliza, ikawa ada yako siku zote ni hiyo peji moja tu kila siku. Huamini kwamba usome juzu nzima ikiwa una wakati, lakini isikupitie siku ambayo hutaisoma Qur'an. Sio kwani katika Ramadhani tu kwa sababu shahr Ramadhan unzila fil Qur'an, kwa hivyo ndio mimi naisoma kwa sababu ndio mwezi uteremshwa Qur'an. Ndio ile siku ya mwanzo ilikuja wahi ilikuwa siku ya Ramadhani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atufahamisha kwamba hii Qur'an imeteremka katika siku ya Ramadhani, lakini sio kwa ni Ramadhani tu ndio unaisoma Qur'an. Wewe unataka uongozi siku zote, unataka uongozi katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Kwa hivyo tujihidishe ndugu zangu Waislamu, tusikidharau. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishtaki kwa Mwenyezi Mungu, waqala ar-rasul ya Rabb inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Mtume alisema, ee Mola, watu wangu wamefanya Qur'ani kitu cha kugurwa.
Watu wameigura Qur'an. Kugura Qur'an nini? Kugura Qur'an ushughuliki. Wala lugha ya Kiarabu naam ni muhimu sana, lakini kujua Kiarabu peke yake huwezi kuchukua msahafu ukasoma, utasoma makosa. Lazima Qur'an ufundishwe shafawiyan, kwa mdomo, kupokea kwa mtu mjuzi. Yule mjuzi akusomesha, akupokeza, na wewe unapokea kutoka kwake. Lakini ikiwa wajua Kiarabu, kusoma gazeti la Kiarabu wajua, naam, kitabu cha Kiarabu wajua, ukaenda ukashika mashaf hutaisoma vile ambavyo waratila alqur'ana tartila, vile ilivyoteremshwa. Maana Qur'ani ina kisomo chake khas, ina kisomo chake khas cha tajwid, kuna ahkam makhsus ya kuhusu Qur'an, lakini ukisoma ile utavuruga tu, harfu nyingine utazitoa ndivyo sivyo, mahali pa sin pengine utaweka swad, rihlat ash-shitai, rihlat ash-shitai, utasema rihlat ash-shitai wa saif. Saif ni siku za joto, ukisema saif ni mpanga. Sasa ukibadilisha swad kwa sin maana itaharibika. Lazima usomeshwe, ambia hapo maana ni kwa swadi. Kwa hivyo swadi yatoka mahali fulani na unaitamka namna kadhaa. Wala msishtuke ndugu zangu Waislamu, eh? Ukiambiwa soma Qur'an badala ya kupata thawabu wewe upata dhambi, usishtuke. La, sio unavunja moyo, la. Waachiwa moyo ili ujifundishe usome vile ambavyo yatakikana. Kwa sababu ukisoma makosa mara nyingine za kuwa badala ya kuwa wewe wajirehemu pengine wajiapiza kwa kubadilisha i'rab fulani, pengine maana itaharibika. Badala ya kuwa wewe wajirehemu pengine wajilaani. Kwa hivyo kitabu cha Mwenyezi Mungu tukifanyia bidii, kama watafanyia bidii Ramadhan, kila mmoja ataka thawabu, maana kila harfu ni thawabu 10. Naam, atapata thawabu, lakini kwenda zaidi ya hivyo, juu ya hivyo ni kwamba ufahamu maana yake, ujue na ahkamu zake, na isipite aya ikiwa kuifahamu bila kumuuliza mjuzi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa haya, Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alf shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Katika fadhila za mwezi hii wa Ramadhani ni usiku huu uliotajwa katika aya hii, Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, usiku ambao Mwenyezi Mungu amesema khairun min alf shahr. Zingatia maneno ya Mwenyezi Mungu, khairun min alf shahr. Hakusema ka alf shahr, hakusema Lailatul Qadr ka alf shahr, la, amesema khairun min alf shahr. Usiku wa Lailatul Qadr ambao kwenye mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko miezi alfu, ni bora kuliko miezi alfu. Umri huo ambao atakayejaliwa miaka 83 aweza kuishi, maana miezi alfu ni takriban miaka 83. Kwa hivyo huo ni umri ambao wachache wanaofikia. Usiku ule wenye cheo, ukifanya ibada wewe unapata thawabu ambazo ni bora kuliko miezi alfu. Na usiku huo katika mwezi huu wa Ramadhani, na usiku huo ingawa tarajiwa sana katika kumi la mwisho, lakini Mwenyezi Mungu ameufita, waweza kutokea wakati wote, pengine ushapita kamwe, Allahu alam. Maana kianza Ramadhani, Lailatul Qadri yatarajiwa, pengine inaweza kuwa katika siku za mwanzo. Leo ni siku ya tano, sio kufunga, tukikamilisha insha Allah, pengine ishapita au pengine inakuja, lakini muhimu wewe uwe na barnamij katika mwezi wa Ramadhani, barnamij ya ibada. Ikiwa una barnamij ya ibada, basi Lailatul Qadri utaipata tu. Ikiwa ada yako ya siku zote usiku ni kuamka ukaswali tahajjud, wata ile tarawih ya msikitini, Ukifika nyumbani japo rakaa mbili kabla hujakula daku, uswali rakaa mbili au nne, usome chochote katika Qur'an, kisha unakula daku. Ikiwa ada yako ni hiyo, basi jua Lailatul Qadr itakupitikia katika ibada. Lakini baada ya tarawih na kusihi, usifanye vikao vinginevyo. Ikiwa utakuwa umbakia msikitini unasoma au huna, rudi nyumbani, huna la kufanya, lala. Sababu lolote utakalolifanya wewe yaandikwa, malaika waandika. Hakuulizi, hajui sababu yeye kwamba huyu afanya ana udhuru fulani au nia yake ni nzuri, ambayo la. Malaika kazi yao raqibun atid, wale raqibun atid ambao wanangoja ukifanya kitu wanaandika. Sasa wewe ukiondoka tarawih ukienda kwenye shasha ukaangalia msalsala au filamu yoyote ile au chochote kingine ambacho si mawaidha mathalan, malaika wanaandika. Ile usiku ile Lailatul Qadr mathalan, waangalia msalsala fulani wewe, bila shaka katika msalsala kutakuwa wanawake, mwanamke manyele yako wazi, yani kwa ufupi msalsala siku zote tunajua sisi, na maneno ya upuzi upuzi na nini, na ni urongo. Tamthilia zote ndugu zangu ni urongo, au si kweli bana? Ni kweli kwamba ni urongo, tunajua ni urongo, maana ni utungo ule, watunga zile hadithi, lakini wale ambao wafanya ile hawafanya si wa kweli, watafuta nini? Pesa tu. Mtu atauliwa katika ile msalsala mathalan, amkufa kweli? Nauliza nyinyi, amkufa kweli yule? Si katika kipindi kijacho utamuona vile vile. Kwa hiyo ni mrongo, hakufa. Kwa hiyo tukisema na yote yale mengine afanyao ni urongo, nitamthilia tu zile. Kwa hivyo ukiwa wakaa kwenye screen, malaika wanaandika, bwana Sheikh fulani fulani, angalia fulani, angalia kitu fulani, zaidi ya miaka 1000. Zingatieni jamaa wa Mwenyezi Mungu, uandikiwe wewe unaangalia filamu fulani zaidi ya miaka 1000, au umetukana zaidi ya miaka 1000. Ndimi yako huwezi kuzuia, watukana tu wewe. Umeandikiwa umetukana, unamtukania mtu mamake zaidi ya miaka 1000, sio unafanya hivyo zaidi ya miaka 1000 au miezi 1000, afwan, si miaka 1000. Wewe ukienda siku ya Kiyama uletewe daftari yako, si ndio pale mtu atakapouma kiganja. Kuna watu siku ya Kiyama, waliadhu billah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, watauma viganja vyao hivi kwa majuto. Kule ile ni ishara kwamba mtu yajuta, kwa nini nilifanya kitu fulani vile, kwa nini nilifanya hiyo, ishapita, lakini kwa nini ile uizingatie hapa? Ah, wewe bwana, kwa nini? Ah, wewe bwana, mwambie bwana, naogopa siku fulani, inni akhafu wa rabbal alamin, inni akhafu yawm alhisab. Waweza kumwambia mwenzako, maana kwa wengine kwamba ah, wewe bwana Sheikh, namna hii bwana, hata ucha Mungu au namna hii bwana, wewe hata TV uangalie bwana, naangalia lakini vipindi fulani, maanake ina mafundisho mazuri, kuna taalimu nyingi. Hata hizi tutasoma ahkamu tajwidi hizi ambazo tuwahimiza, ziko program katika television, mtu anaweza kujifundisha katika smartphone, ziko taalimu nyingi. Lakini ukiangalia kitu ambacho si kizuri utaandikiwa, na kitu kizuri utaandikiwa. Kwa hivyo hatusemi kwamba watu wasiangalie television albatta, la, chagua cha kuangalia. Kile ambacho si kizuri usikiangalie. Ili kwa nini siku ya Kiyama usiende kwa mganja? Subhanahu wa ta'ala atuambia, waman nu'ammiruhu nunakkisu fil khalq afala yaqilun. Hii aya katika surati Yasin. Yule ambaye Mwenyezi Mungu anasema, yule ambaye twampa umri, kila siku zikienda mbele umri wako wazidi, nakisu fil khalq, twampunguza katika umbo, umri wazidi lakini umbo lako lapungua. Afala yaqilun, hawaingii na akili watu. Kwa nini ukaambia na maneno haya na Mwenyezi Mungu kwamba kila siku wewe nataka utambue kwamba naelekea mwisho wangu. Umri wapanda sio kama siku zako zazidi.
Umri wapanda, siku zapungua, na mwili wapungua. Uliokuwa ukiliweza kulifanya miaka 25, leo kwa miaka 60 huwezi kulifanya kama ulivyokuwa. Taban, wala usijidanganye. Pale wakati ambapo ukidhihiri katika kichwa chako unyele mweupe, unyele mweupe mmoja tu, au tuita mvi, sio Kiswahili, mvi mmoja ukidhihiri katika kichwa chako, jua tayari jianze kujihesabia kwamba wewe washuka. Usingoje ziwe nyingi mpaka uweze kuzihesabu, la, ule mmoja tu ukidhihiri, basi jua nunakisu fil khalq inaanza hapo, basi itakuendelea kuendelea, mwili wako uso utaanza kubadilika, kundana kundana, ngozi inakwenda, kila umri ikiwa mwingi, ikiwa ukifika miaka 90, ikiwa utajaliwa kuishi miaka 90, ndio pale mkua tena mangozi maderere yale yankuwa katika mwili wako. Kwa hivyo hizi ni ishara kwamba mwanadamu anataka ajirekebishe. Usingoje mpaka pale wakati ambako huwezi tena kabisa, umepeta sasa. Ndio Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim, maanake Mwenyezi Mungu anapokea toba kabla roho haijafika kwenye korokoro au mitulinga. Roho ikiwa haijatoka kitubia, okay, lakini yatoka roho wafa pale watubia, la. Au mtu wafa ni kafiri pia hasamehewe, lakini bado hata kama mzee, lakini roho nayo na fahamu yako yatambua, ukitubia makosa inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ghafurur Rahim atakusamehe. Lakini kwa nini ngoje mpaka wakati huo? Wewe una hakika utafika wakati huo? Ikiwa yako mengine unayafanya hivi sasa kwa nguvu zako, basi ibada ya Mwenyezi Mungu ni aula kuzifanya katika nguvu zako. Isipoteze wakati kabisa. Kila siku wewe jiwekee analysis yako kwamba leo ukifika jioni, jambo gani nimefanya mimi katika mema ambayo yamedhibitiwa na katika daftari langu na malaika. Ukae nyumbani ufikiri, leo mimi nilikuwa na hasira sana kazini leo, nimeshambuliana na wenzangu kule kazini, hata mmoja nimemtusi, hapa nimeharibu, astaghfirullah azim wa atubu ilayh. Lakini kesho inshallah nikirudi kazini nitakuwa na msamaha yule na sitarudia tena. Leo bwana nimedanganya mimi. Maanake watu wengi kwa kuteleza au kwa kukusudia, wengi wetu huwa tusema urongo. Lakini ukifika nyumbani, kumbuka mimi nisema urongo, na urongo unaandikwa. Ukiwa usema ni dhihaka, ukiwa umesema hukusudia, umekusudia, malaika hawajui. Sasa ni wewe wajibu wako, Mwenyezi Mungu nisamehe, nimesema urongo, ya Rabbi ighfirli warhamni, na mimi sitarudia tena. Siku ya pili pengine umesema tena urongo kwa kuteleza, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini dhamiri yako wewe, mimi sitaki kusema urongo. Lakini sio wa plan wewe urongo wa plan, maovu wa plan, kuiba wa plan, kuzini wa plan. La, ni wewe unataka kutoyafanya mambo yale, lakini kwa bahati mbaya, watu waita bahati mbaya, sijui kwa nini waita bahati mbaya. Wakisema kwa bahati mbaya bana, mimi nimeingia msikitini. Umeingia msikitini kisha sema bahati mbaya. Si bahati mbaya, hata ukifanya maovu si bahati mbaya, si bahati mbaya, ulikusudia kufanya uovu. Vipi unasingizia bahati mbaya? Kwa hivyo bahati mbaya ndio ikaadhibiwe? La, wewe uliofanya makosa ndio utapata malipo yake. Kwa hivyo moyo wako unasema mimi nitajitahidi sifanye makosa, lakini kama binadamu lazima utakosa, ndipo pale unatubia. Hii ni tofauti na mtu ambaye yeye plani zake ni makosa tu, hakuna katika kichwa chake yeye fikra nzuri. Huwezi kuniambia ndugu yangu Muislamu, nimezini hata sijui bwana nimezini vipi. Nikitamaka mimi naona ninamwingilia mwanamke tu, sijui ilikuwaje. Huwezi kuniambia namna. Ilikuwa tangu mwanzo unayo nia na umeplan, ukiwa ulimuona ukampenda ukamtamani, kwa hivyo ukamfuata ukamnoa ukamfanyaje, kwa lugha nyingine uli plan long planning, that's short planning, pengine inaweza kuwa mwaka au zaidi.
Mpaka kufanikiwa. Utasemaje, ilikuwaje bwana, nitahamaka mimi naona sijui ilikuwaje bwana, nateleza. Ukuteleza. Inna mwanadamu mwenyewe ala nafsihi basira walau alqa maadhira, japo kutoa udhuru, lakini wewe mwenyewe ajijua bwana, hii nimejifanya kwa plan, nimekusudia. Kwa hivyo nafasi hapa nitubie kwa Mwenyezi Mungu, na hii planning yangu ya maovu nifute katika kichwa changu. Hapo ndio utakuwa unaingia katika kumcha Mwenyezi Mungu. Na katika mwezi huu alhamdulillah tuna practice ya au tuna exercise ya yote haya. Wengine wasema kwa mwezi wa Ramadhani ni kama mfano training ya kumtrain mtu kufanya mema na kuacha maovu. Maana kwa hakika kweli utakuta haya hivi sasa wewe ukiwa uvuta sigara mathalan mchana, uvuti sigara sasa. Umejizuia kweli kweli, uvuti sigara. Alhamdulillah. Ilikuwa mlevi hulewi, wako watu walewi hali marungi. Amejizuia. Wanawake pia amejizuia. Japokuwa wengine huteleza baada ya futuru, pengine huteleza, lakini wanawake, sisemi wanawake halali, wanawake haramu. Wengine hujizuia mchana, lakini wengine utaona wanajizuia kisha aplani usiku, haribu saumu yako ndugu yangu. Wengine uplani usiku kwa mchana, mimi nitazungumza tu, wewe saumu yangu aambia saumu yako unaitia doa. Yeye aplani atakuwa anafanya usiku, lakini mchana aplani ile. Sasa mtu yule bado hajaingia katika track ya kuwa waacha yale maovu. Ni wewe unaacha kabisa Ramadhani yote, hukaribii yale maasi yale. Ikitoka Ramadhani, ikiwa wewe ulikuwa huwezi kufanya mchana wa Ramadhani na usiku wake mwezi mzima, kwa hivyo miezi mingine ni aula zaidi. Mathalan, kuingilia halali yako mke wako huruhusiwi mchana wa Ramadhani, lakini umejizuia kumwingilia ni halali. Kula ni halali, lakini umejizuia kula mchana. Kunywa vile vile. Sasa wewe ukiwa umejizuilia haya ya halali mchana, vipi utafanya haramu wewe siku nyingine? Hii ndio training hiyo. Ikiwa umeweza kweli hili ni halali na umejizuia kwa sababu ya amri ya Mwenyezi Mungu, vipi la haramu utalifanya baada yake? Kwa hivyo somo yako utaipima ndugu yangu Muislamu, baada ya kumalizika Ramadhani, jiangalie wewe katika ile hali ambayo utakuwa. Ukiona umepanda kidogo yale maovu ambayo ulikuwa ukiyafanya kabla ya kuingia Ramadhani, ikitoka Ramadhani umeacha, pengine hatuwezi kusema kwa pengine utaacha yote, lakini pengine juzu kubwa, percentage kubwa, umeenda moyo wako wakereka ukifanya jambo ovu, basi wewe alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu katika muttaqin. Maanake jambo lako jema likufurahisha na ovu likikuudhi, wewe ni katika daraja ya muttaqin. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tutekeleze shahr Ramadhan kama vile alivyotuamrisha, na tukitoka tusiwe kama tulivyoingia. Tusemeni insha Allah, tukitoka tuwe sio kama tulivyoingia, tuwe zaidi ya vile tulivyoingia. Yani yale uliyofanya katika mwezi wa Ramadhani, ukitoka uwe sasa utaendelea nayo mpaka mwisho wa uhai wako. Akhira hakuna isipokuwa vitu viwili tu. Fikiri utakaofikiri, pango utakao lete philosophy ya aina yoyote katika kichwa chako, lakini akhira hakuna isipokuwa mambo mawili tu, imma janna au jahannam. Na hii ni milki ya Mwenyezi Mungu. Jahannam na janna ni milki ya Mwenyezi Mungu, na yeye ndiye mwenye kuwatia watu katika janna na mwenye kuwatia watu katika jahannam. Kwa hivyo hapa duniani ndio umepata fursa ya kwenda kuipata janna. Pia wewe hiyo fursa waweza kuitumia ukaenda ukaipata jahannam, waliyadhu billah. Lakini hakuna kitu cha tatu. Kitu cha tatu hakuna, kama kusema hakuna chochote. Maana kuna watu wanaamini kuwa hakuna chochote, yeye akishakufa basi ashamalizika. Ukishakufa hujamalizika, hata kama huamini kuwa hakuna kitu, utayaona yale ambayo yako. Basi afadhali uamini, ukienda ukiyakuta wewe ushaamini, kuliko kwenda kuyakuta hukuamini. Ili majuto yake na balaa utakazoziona Na kubabaika na kuya haya itakuwa ni kwa hali ya juu sana, mpaka mtu atamani arudishwe duniani, lakini hakuna kurudishwa duniani. Kwa hivyo fikiri kwamba akhira ni vitu viwili tu na vyatengezwa hapa duniani na wewe mwenyewe binafsi. Mimi siwezi kumsaidia mwanangu, mwanangu hawezi kumsaidia mimi, yoyote ule, wewe huwezi kumsaidia mkeo. Kila mwanadamu amali yake ni amali yake, itamfaa yeye mwenyewe, iwe ndogo iwe kubwa, kama Sheikh alivyosoma katika Surat Zilzal, waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, mwenye kufanya mema uzani wa atom. Atom, unajua atom eh? Sijui utaipima kwa nini atom, lakini mizani ya atom ile uzani wake utakwenda uona wema ule, na shari vile vile uzani wa atom utakwenda uona. Kwa hivyo mimi nikila chakula, mimi nikiwa ana chakula, mke wangu anandaa hawezi kushiba, au mtoto wangu anandaa hawezi kushiba, wewe uliokula ndio utashiba. Kwa hivyo usitaraji malako kwamba itakuwa na kumfaa mwingine. Tena siku ya Kiyama mtu atakuwa mchoyo kweli kweli, ni mchoyo wa mema, hutaki likutoke hadi mara moja kumpa mwenzako, hata mzee wako utakuwa wataka wewe mwenyewe tu, manake huko nafsi nafsi, hutaki kupungukiwa. Na ikiwa mtu anakudhulumu atwaliwa mema yake, lete lete lete, ndio huyu alimdhulumu duniani. Sio kama sasa msikitikia bwana huyu akishatabakiwa na nini huyu, kitu kwa mimi atabakiwa nini, atakuwa anateswa tu. Huku hakuna fikra hiyo, wewe utalitaka lile jema. Siku hiyo kila mtu ambaye ana jema kwa mwenzio ambaye anamdhulumu atakuwa yeye alitaka. Hakuna kuhurumiana huko. Huruma ni hapa hapa. Yashamalizika. Walioingia peponi waingia peponi. Sasa kule peponi ikiwa utakuwa na ndugu yako na mzazi wako na nani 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 wako, pale ndio utakuwa ndugu hakuna taawun. Hakuna taawun. Hata babako nani mwanachuoni si nani, cha Mungu hali ya juu, wewe kiasi cha Mungu hiyo wewe enda. Kwa hivyo amali ni yako, amal ni yako mwenyewe ndugu yangu Muislamu. Hali ya hewa ikiwa na joto utasikia watu hali ya hewa mbaya sana bwana. Hiyo kauli kwa Muislamu haifai. Na kwa nini haifai? Sababu mleta hii weather, jau, weather yote Mwenyezi Mungu ndiye anaipanga. Na wewe mwanadamu si kiumbe peke yako ulio duniani ambayo yanahitaji weather. Kuna viumbe vingi katika dunia vinahitaji weather, ikiwa ni ya joto, ikiwa ni ya baridi, ikiwa ni ya mvua, ikiwa ni ya kitu kingine. Lakini mwanadamu ikija hali ya joto, tumetoka katika maudhui kidogo kwa sababu ya hali imebadilika, tuseme kuhusu hali ya anga. Mwanadamu hali ikibadilika aanza kulaumu. Waweza kusema leo bwana joto kali mno, leo joto zidi, alhamdulillah, lakini usiseme hali ya hewa ni mbaya. Ipi nzuri? Sasa nikuulize, ikiwa joto sema hali ya hewa mbaya sana leo, ipi ni nzuri? Fanya namna ya kujizuia, kama sisi tutumia mikayefu, lakini kuna viumbe kadhaa wa kadha kwenye ardhi ambao wahitaji lile joto. Mathalan, waona manyota kuweza kupita marasha tu, pengine half a second, wewe ukafikiria nini sasa hii kuna nani wote kile mvua yatiririka jamani, ushasahau kama kuna mamilioni ya viumbe ambayo yale matone ya maji kwao ni mvua, wahitaji ile. Sasa wewe wajifikiria wewe tu, wafikiria wale, usilaumu. Khalas, yatosha, sio? Sheikh Salim anambia yatosha, na nimesema mengi sana. Kwa hakika ilikuwa Kalamu qalla wa dal, lakini alipoambiwa Sheikh Zaidi Haji, kwa hivyo tukaendelea. Kwa hivyo tulipokosea katika mawaidha ni kwa sababu ya dhaifu yetu, na tulipopata ni kwa sababu ya fadhila na rehema ya Mwenyezi Mungu. Na leo sauti yangu kidogo ina kidogo si ya kawaida yani, lakini siwezi kusema ni mbaya, kwa sababu kila kitu Mwenyezi Mungu anakipanga. Kwa hivyo ikiwa maneno mengine hakushirikana, mtanisamehe. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.